And the bay where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my heart is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Who is the fifth president of Kenya?
I didn't know, I think I saw him some times back. He's got different names. One was, he was called Tinga.
Tinga,
Tinga,
At another time he was called Agwambo.
Agwambo,
Another time he was called Baba.
Jakom.
I've forgotten his other names.
Tulimjua kwa majina tofauti tofauti,
the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Wuod Mary, Wuod Nyar Alego, Jakom, Enigma, Wuod Piny, Baba, the man in whose honor we gather here today belonged to that rare, irreplaceable breed of human beings.
na tulimuita baba kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipenda nchi yake Kenya kuliko kitu kingine chochote.
My dear brother Raila Amolo Odinga, as we bid you farewell, we do so with the deepest gratitude as a nation and as a people. We grieve your loss. We celebrate your 80 years of presence and also salute you for the great statesman and patriot that you were.
He accused me of having insulted him. I also told him he also insulted me. He called me Kimundu Muguruki.
Wale tunashindana na wao, Kitendawili na wenzake, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda.
Haya.
Mimi nilisupport huyu mtu wa Kitendawili 2007, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV, mtialala, ria, uganga, nini,
Haya.
na asifikiri anaweza kufanya ile mambo alifanya ati 2017. Mimi si Uhuru Kenyatta.
How?
Amekoroga Uhuru Kenyatta mpaka Big Four imepotea. Wameiba pesa ya KEMSA bilioni 17, Bwana Kitendawili na marafiki zake, washirika wake na watu wa familia yake.
That day Raila karibu auawe Pipeline.
Na nilikuwa nimempangia kama huyo mtu angekuja,
Could hear gunshots, and we thought they were firing in the air. And then we heard now the car being hit several times. The 10 shots that were fired, and you could see that these were aimed at a passenger sitting on the other side where I was sitting.
angetoka hapo akienda hospitali.
Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake wawache upuzi, wache upuzi. Kenya si yao, Kenya si yao.
Akatupeleka mpaka kwa rege huko pia akaenda akaturingia.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop.
Leo hii hata Raila akichaguliwa, niambie atatawala nchi ya Kenya kwa njia gani?
I do not share any values with the Prime Minister Raila Odinga, nor do I admire his politics.
Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people?
How would I have participated in a mock, illegal, unconstitutional oath? I told Raila I cannot participate in an illegal oath.
Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months, tumemtoa.
The voters of Kenya ought to be good enough to send both home, one by law and the other by the ballot.
They have committed criminal acts. Most of them actually belong to jail.
Sasa anadili na rais ambaye amekalia kiti.
Kuna wale wanafikiria ya kwamba sasa tumebabaika ati tutaenda serikali ya nusu mkate. Nataka niseme mchana kwa mchana, hakuna serikali ya nusu mkate.
Niliona kama niliona.
Msema kweli ni debe, msema kweli ni debe, msema kweli ni debe.
Uamuzi ulifanyika. If they don't want elections on the 17th of August, the swearing in of Uhuru Kenyatta should go on because already the people of Kenya made that decision on 8th of August.
Wanakanu ni wajinga, ni werevu hawana. Wanakanu ni wajinga, ni werevu hawana. Wakiona wakilewa au sidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jama. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. Wale waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka Kenya iwe nchi ambaye kuna raha na ustawi. Plenty be found within our borders. Kwa Biblia hiyo ndio Canaan. Tulikuwa tuambie watu wetu tunaenda Canaan, lakini tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Sasa tukasema tujenge madaraja.
We are all sailing in this one ship. We must come together to scoop out the water that has been seeping, or we shall capsize.
So that we can build together a united, harmonious, stable nation where no individual feels left out or left behind.
Never again should we shed blood because of elections in our country.
On my behalf, Ndugu, I ask for your forgiveness. Yeah.
During our discussions, he accused me of having insulted him. I also told him he also insulted me. He called me Kimundu Muguruki.
Anyway.
Apologize.
Ukikumbuka mtu tulikuwa pamoja, anakuambia kwamba mimi sitakuona tena, lakini kama mimi naenda, salimu watu wangu, salimu Wakenya. Mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop.
For many a day, my heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba.
Happy birthday to you.
Thank you. Why didn't you ask, may you have many more?
Kwa hivyo asanteni, asanteni, poleni sana. Choge Joey, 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 Joey.